MJOMBA. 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 Safari ya wapi na kuongelesha uongei? Zagamba. Njoo. Njoo, njoo, chukua viatu.
Chukue viatu.
Sasa sikia, sikia. Tunataka tunamfuatilia huyu anaendaga wapi?
MJOMBA eh? Haya. Yaani
Ngoja, mwacha aende, ngoja.
mpaka leo tumkamate.
Funga mlango, funga mlango. Twende.
Mpaka leo tunamkamata.
MJOMBA. Mobekti.
Hey, baba.
Basi mimi nikawahi hapa ulivyosema kwamba eti wanauzaga na vitumbua na wali. Anasema
Sisi leo hajafungua.
aha.
Afu sasa nilisahau. Yaani unajua nitaka mimi mwenyewe unajua mambo ya tumbo bana. Najua tutakuwa tunapiga.
Nikasema nikiwahi pale jamaa alisema anauza na kitumbua kidogo. Ah, amejaribisha kidogo.
Hamna, leo hayupo bwana, akafunga.
Kwa hiyo sasa utaratibu sasa ndani huyu.
Sema unamzuka.
Na unavyonishauri hata uvaaji. Unaona sasa hivi nimepiga kipo hapo.
Ya, nitakuwa unapiga unakuwa brand. Si unajua brand.
Brand. Hapa unaonaje? Sasa
Msanii ni brand.
nani brand?
Brand. Umeona bwana? Sasa unajua katika kufikiria fikiria ile mistari yetu nimepata na idea video.
Sawa.
Unaelewa?
Sawa.
Inabidi ufanye video.
Video. Nionekane kwenye TV.
Kwa sababu siku ile unajua siku ile ulivyoniambia kale ulivyoniambia lile swala. Unataka mtoto. Nikasema huyu ndugu yangu bwana.
Sawa sawa. Mimi wa ndugu yangu.
Nikafikiria upande wa pili. Sema bwana, unajua kusikiliza na kutazama ni vitu viwili tofauti. Yaani mara mia watu wakuone.
Tofauti
Wakuone kabisa kwenye
kwamba wakiniona sasa ndio sasa MJOMBA, MJOMBA. Yaani wewe.
Budget.
Budget hapo ni upande wa budget.
Unajua wewe, yani wewe ni MJOMBA hip hop mwenye hela.
Budget ya video sasa. Hip hop.
Umeelewa? Ile story ulisimulia si ni wimbo.
Wimbo.
Lazima tuipe video yake. Kwa hiyo budget.
Budget.
Dia.
Kidogo.
Dia, dia.
Sababu hela.
Kausha.
Dia.
Ehe.
Nakwaje mwanangu? Kama kawaida.
Oi, inakuwaje? Safi baba.
Hakika.
Vipi?
Fresh.
Za siku.
Nzuri.
Bwana juzi ile tumeonana nini? Vipi mlimpata?
Oya.
Ndio huyu hapa MJOMBA mwenyewe.
Acheni basi.
Ndio huyu hapa leo kwambia kwamba MJOMBA wangu tunamtafuta siku ile amepotea, ndio huyu.
Kondo huyu.
Ndio yeye.
Na siku ile mnamtafuta ndo huyu.
Ndio yeye.
Sasa mimi mbona nilikuwa pa maskani siku ile?
Maskani?
Kumbe ulikuwa naye ile siku masikani.
Yaani nyinyi mnaniulizia kama ndo huyu. Siku ile mnaniulizia. Mimi nipo naye ndani.
Ndio huyu tulikuwa tunamuulizia.
MJOMBA.
MJOMBA.
Hey, baba.
Sasa MJOMBA, kumbe unakujaga huku afu usemi.
Changamka basi MJOMBA wewe, kumbe mimi washikaji zangu.
Kumbe unakujaga huku afu usemi. Mimi huyu mwanangu sana anaimba vibaya sana, mkubali.
Mimi hawa washikaji zangu.
Yaani huyu
Huyo aimbe, huyo ni producer. Anajua kutengeneza muziki.
producer.
Kwanza mmejuanaje? Yaani mmejuanaje na huyu MJOMBA?
Mimi kuna mwanangu mmoja hivi uliniona, sijui kama ushawahi kuniona naye.
Nani? Nani?
Mwanangu mmoja anaitwa Azizi huyo.
Asa Azizi sinamjua. Asa Azizi mimi si nimesoma na Azizi.
Basi ndo asa mimi sikaniletea.
Yule alokuja nyumbani yule mweupe mweupe.
Asa yani nachotaka kujua kwamba nini hadi MJOMBA yani nini kinachoendelea? Ni sababu sio mara moja. Sijajua kama
Sasa
Kwanza sikia.
anakujaga huku.
kwani mnataka nini?
Ah, basi sio kesi.
Ngoja sasa, ngoja bwana, mnataka nini?
Njoo tuongee, njoo tuongee, njoo tuongee, njoo tuongee, njoo tuongee.
Mbona mnanitafuta tafuta?
Sasa sikia, hebu ngoja kwanza.
Njoo tuongee.
Ngoja, kwa nini bana mnani bana? Acheni mambo yenu bana.
Oh, MJOMBA sikia.
Hawa sasa
Kumbe mimi nilikuwa sijui. Yaani kumbe zile moment zote za kutoka nyumbani kila siku sisi tunamtafuta huwa anakuja huku.
Yaani
Kwani ina maana oh MJOMBA.
Kwani wewe uwaga ina maana huyu yani ndo yule yako yani kwamba anapata
Yaani huyu ndo MJOMBA yule ambaye tulikwambia anavaa shati anatoka
Aro, hebu jamani tufike
Sasa una panic nini?
Kasangezi.
Sio na panic nini bana?
Una panic nini mjomba?
Nimekuwa mtoto mdogo mwanzo Nimekuwa Unaona mjomba?
Ah, wewe una panic nini? Tunaelezana hapa. Tumekwambia hapo kwenye seti ana panic tena.
Mjomba.
Hapo nimeongea kibaya kipi ndugu yangu?
Nitafungwa mimi. Nitaua mjomba wangu mmoja hapa nitafungwa.
Ah, basi sikiza.
Tafungwa.
Yaani hii tabia.
Subiri basi Mobi. Mnieleweshe kwanza basi.
Kwa sababu naona sasa tunafuatia.
Kwa hiyo subiri.
Mimi nimekuwa mtoto. Mimi ni mtoto.
Ah, sawa.
Ah, ngoja mimi ni mtoto jamani.
Oa. MJOMBA. Mi huyu bwana, mi aliletwa na Azizi, au sio?
Okay.
Kajitambulisha kama MJOMBA, rapper, umeelewa?
Rapa?
Eh, yani anachana huyu. Umeelewa?
Wewe unaimba mjomba?
Kwa hiyo sasa mimi nikasemaje?
Ah, ndo maana mimi nimekumbuka kaka, kila akiwa anatukuta anatuambia ngoja mwaka huu mimi natoboa, ngoja mtaona mwezi huu.
Sasa
Ah,
Wewe unaimba toka lini mjomba?
kumbe ndo utatoboa hivi.
Mbona lakini si hadi ngoma nyimbo ipo mbona nishamwandikia?
Mjomba, wewe toka lini na kuimba?
Nishamwandikia mpaka wimbo.
Ah ah, ngoja nijibu tu. Mjomba, wewe na kuimba toka lini?
Mjomba, niache ba, mimi nimeshafika mbali kimawazo hapa.
Asi nimekuuliza.
Sikia.
Kama mnataka kuniharibia mimi muziki wangu, mnataka kuuharibu.
Unaona mpaka tuko hapa.
Ndio.
Mpaka tuko hapa, hapa tuko tunajadili kuhusu video.
Video.
Umeelewa? Eh, inabidi audio ipo tayari, kila kitu tayari, yani kashalipia kila kitu.
Kwa na audio umesha rekodi. Sasa huyu mimi nachoshangaa diala nini? Huyu na kuimba wapi na wapi?
Eh,
Huyu ni kilimo, kuimba wapi na wapi una mjomba na kuimba wapi na kutoka lini?
Na mimi niulize hapa ni wapi?
Akawa msanii.
Hapa ni wapi?
Dar es Salaam.
Sasa Dar es Salaam ukija unabadilika.
Eh,
Sasa mimi umenishirikisha swala hilo la kuimba wewe.
Sasa nikushirikishe wewe ni mwanamuziki.
Alafu umri wako unaimba nini?
Wewe hivi wewe unatafuta nini?
Ah, umri wako unaimba nini?
Kwanza umri umeenda.
Eti umri wangu naimba nini? Wewe huyu nani huyu?
Kwanza
Nani huyu kitambaa cheupe?
eh,
hamna kama mwanamuziki mwenye kitambi.
Ni nani? Ah, ni nani? Alafu ana umri gani?
na anaitwa King Kiki.
Ana umri gani?
Sasa yeye alianza zamani,
Koffi Olomide, Koffi Olomide.
Eh.
walianza zamani bado vijana.
Mimi nimeamua sasa hivi unanipangia sehemu ya kuanzia.
Sasa wewe
Sasa wewe na kuimba wapi na wapi mjomba?
Unanipangia sehemu ya kuanzia. Vipi wewe?
Kwa sasa hebu subiri kwanza MJOMBA.
Twende nyumbani.
MJOMBA, tujadili kwanza swala letu.
Hawa wananiharibia muziki wangu. Sio wanaamua kunifanyia exchange.
Eh, eh.
Kwamba maisha yangu wanaona yanatoboa.
Lakini wewe una lengo la kufanya.
Eh, mimi niko mbali kima.
Na umesikia wazee, mimi nimeshaandika ngoma au sio? Hapa inabidi tujue video tunafanyeje, kwa sababu kumbuka kuna mambo umeniambia pia.
Sikia mwanangu, oh, njoo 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 tuongee kidogo mwanangu. Dia, njoo njoo.
Umesikia Mobi?
Njoo tuongee kidogo.
Alafu nani wewe mnaniharibia maisha yangu.
sasa tunakuharibia wewe, hutuweki wazi.
Oa, umesikia mwanangu?
Mm.
Kwanza mimi nilikuwa sijui kama wewe ni mwanamuziki.
Huyu mjomba yani hamna issue yoyote ile, si masuala ya muziki ya nini. Mimi najua wewe mwenyewe unaelewa, watu ni vipaji tunajua, afu umri huu hapa kidogo anakuwa anafanya mambo ambayo haendi sawa.
Yeah.
Afu kila siku mwanangu nilikuwa shangaa hela zinaondoka, hela zinaondoka, hela zinaondoka.
Yeah.
Sijui zinaenda wapi ndugu yangu. Umeelewa?
Hasa kitu ambacho yani unajua mimi alikuja kweli.
Wewe nani msiniharibie, wewe nani
Ndio.
Sawa?
Ndio.
usiniharibie maisha wewe.
Alikuja
Ndio.
Kila sehemu unaniharibia, kila sehemu unaniharibia.
kaniambia anataka kurekodi wimbo.
Sawa.
Kanimbia,
Sawa.
Wewe una maisha wewe ni mjinga
nikasema ah, mbona fresh kwa sababu mimi sinakutana na watu kama hawa kibao.
Ndio.
Mimi nakutana na watu kama hawa wengi tu.
mjinga mbona kama nini
Ndio.
Unaelewa? Bila sema ni okay, ngoja. Sawa.
Haina noma basi tulimalize hiyo swala.
kwenda zako wewe kwenda.
Oh, Mobi. Eh, naambia ndugu yangu. Bwana sawa, sawa.
Usiwasikilize hawa ni watoto vijana wangu hawa. Achana nao.
Ya, naelewa, naelewa.
Achana nao vijana wangu hawa. Wamekuwa na wao na vijana wangu hawa.
Mi pia ni kijana wako. Mi pia ni kijana wako. Bwana, sasa cha kufanya ni kitu kimoja. Kwa sababu hawa ni ndugu zangu. Yaani kama wewe ni mjomba wao, wewe pia ni mjomba wangu. Unaelewa? Sasa kwa sababu ni mjomba wangu inabidi tu tujue sasa tunafanya harakati gani nyingine. Alafu mimi hawa lazima niwasikilize kwa sababu ni ndugu zangu. Umeelewa mjomba eh? Wewe sasa hivi mimi sikuiti MJOMBA, sijui hip hop, sijui ni a a. Hapana. Kwa sababu wewe wanakuheshimu na mimi pia nakuheshimu. Kwa hiyo sasa hivi ni mjomba. Mjomba ni mama. Si umeelewa?
Tutoe magoma sasa, magoma.
Eh.
Sio sikilize hawa.
Ila sasa cha kufanya, hebu naomba project yetu sisi tuisitishe kidogo. Iishie hapo.
Haona?
Au mnasemaje ndugu zangu? Kwa sababu
Yaani wewe uko sawa kabisa.
Uko sawa.
Mmeniharibia eti?
kwa sababu hawajakuharibia, lakini mi
Fresh.
Mjomba.
Fresh.
nadhani ndio utakuwa mstari sahihi.
Ah, okay, poa poa. Haina noma, fresh, fresh.
Si ndio hivyo mjomba?
Ah, poa tu.
Basi wazee nyewe bwana malizaneni basi nanko
Wewe umewasikiliza over.
Oa, haina noma di.
hapo au sio? Bwana mimi mjomba.
Poa di.
Haina noma D.
Basi mjomba fresh eh.
Tafuta nauli nirudi nyumbani.
Nisikilize mjomba wangu kwanza.
Tafuta nauli nirudi nyumbani bana.
Nisikilize.
Kila kitu tunachokifanya mnakiharibu.
Nisikilize basi.
Nipe nauli, nipe nauli.
Nisikilize. Nisikilize. Nisikilize basi.
Kwa lazima nikae huko.
Nisikilize basi. Alafu na wewe na kuimba ni wapi na wapi?
Ili nikushirikisha hili. Kama hili swala tu umeenda umevivuruga huko. Paka producer amekataa eti
Sio kwamba nimevuruga.
mtengenezaji wa nani?
Ukweli ni kwamba alikuwa anakuona wewe ni mshamba anakula hela. Ndio jinsi alivyoniambia hivyo. Alikuwa anakuona wewe ni mshamba.
Yaani alikuwa anakuta cross.
Eti mshamba.
Iko hivyo, nisikilize.
Wakati nikifika pale MJOMBA, MJOMBA hip hop, mjanja wewe.
Ah, nisikilize, nisikilize basi.
Nilikuwa nimevaa kofia hivi. Akageuza kwa hivi. Vaa t-shirt, unaona t-shirt?
Sasa wewe ulitaka kudouble cross, yaani alikuwa anakudouble cross, anacheza na akili yako.
Una
Wewe una akili ya kucheza na akili. Wewe kama unapaka hayo manywele nywele hayo, umeambiwa akili ni nywele, wewe umepaka rangi. Utakuwa na akili sawa sawa wewe.
Haya ni tena,
Umesikia mjomba wangu? Hilo swala kikweli kwa wewe umri wako halitowezekana. Umri umeshaenda. Hebu sasa hivi waza masuala ya kulima, kufuga. Ungeniambia mjomba wangu wewe tufanye hichi na hichi na hichi nikakuelewa.
Hata angesema kwamba anataka kufanya biashara.
Mjomba wapi sasa? Hebu tuende, nyanyuka, njoo.
Kwa hiyo wapi? Yaani huyu sasa mbona tembea pole pole sasa.